Ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mliamini, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Enyi ambao mlioamini, hakika pombe na kamari na kuabudia visivyokuwa Mungu, vyote hivi ni katika vitendo vichafu vya shetani, jiepusheni ili mfanikiwe. Na ndio maana ukakuta watu hawapati maendeleo kwa sababu hawajajiepusha na pombe. Hawajajiepusha na pombe. Pombe hatujajiepusha nayo, na riba hatujajiepusha nayo, na shiriki hatujajiepusha nayo. Hivi vyote hivi vimetajwa kukufanya kuona kwamba vikiwepo hivi katika mji maendeleo hakuna, vikiwepo hivi katika waja watu wanavipenda vitu hivi maendeleo hayapatikani. Kufaulu kwao ni kugumu katika maisha yao ya dunia, kufaulu kwao ni kugumu katika maisha ya kaburini, kufaulu kwao watu hao kutakuwa kugumu katika maisha ya akhera milele. Sasa ndio maana tunaulizana haya maisha yanakuwaje? Kwa sababu hivi vitu tumevidumisha sana: pombe, kamari, ushirikina. Haya mambo yamekuwa yamekomaa. Kwa hivyo tutafikia hapa, lakini tujue kwamba hayo tulizungumziana kama yapo, basi amali tujue kwamba zitatuondoka haraka sana. Funga unavyofunga, swali unavyoswali, tulia we kwenye amali, lakini kukiwa kuna mchanganyiko wa haya, basi kwa Mwenyezi Mungu hakuna kitu. Na wala hatukatishani tamaa. Maana mtu anatukatisha tamaa, bwana tufanye vipi tena? Sisi tufate maelekezo. Tukishafata maelekezo, tukikaa anapotaka Mwenyezi Mungu, tukiacha hayo tunazungumziana, tukitekeleza kama tunavyoamrishwa, basi sisi tutakuwa ni miongoni mwa wenye kufaulu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufaulu. Maana pombe sasa hivi inafanywa hata kwa watoto wadogo. Imekuwa watu wana rekodi nzuri, mtoto akiumwa unaambiwa kamtafutie bia. Anapumwe bia. Wewe ukimpa tu kile kifuniko mte. Kumbe ukimpa bia mtoto mdogo si atalala. Akishalala utaisikia pumu. Sasa huyu umeanza kumpa kifuniko cha bia, usije ukaona ajabu akataka gilasi, usije ukaona ajabu akanywa kreti, usije ukaona ajabu. Umeanzisha ndogo ndogo ukafunza mwenyewe. Haijawa pombe dawa kabisa kabisa. Na leo imekuwa ndo mtandao mkubwa sana wa pombe. Pombe leo imekuwa ni jambo la kawaida, zinauzwa sehemu za kawaida pombe, pombe kabisa. Usione watu wamenyamaza Ramadhani hii. Kuna wengine wanafanya kazi huko kwenye mahoteli, wanafanya kazi, halafu masala yanakuja madarasani, wanauliza mashehe, shehe, kama mimi ninafanya kazi hoteli lakini Ramadhani nawapimia watu pombe, lakini mimi nimefunga. Umefunga nini wewe? Umefunga kuwa hunywe au umefunga tu? Lakini huyo unamtilia nani? Je, unawajibika kupima pombe na kuwatilia wenzio pombe wanywe? Kwanza litizame hili, bali linsanu ala nafsihi basira. Mwanadamu bwana ana ujuzi mwenyewe, na ujuzi uliokuwa hapa mwingine hata hauhitaji elimu ya darasani. Kuna ujuzi ambao Mwenyezi Mungu anaposema kwamba mwanadamu anajielewa mwenyewe. Hivyo ulimuona nani mwanadamu ambaye anayo elimu hii ya ujuzi halafu akawa anataka kwenda chooni akatulia asende? Kipi kinachompa aende chooni? Kasoma darasani? Kasomeshwa na mwalimu kwamba ikifika saa fulani uende chooni? Unamkuta mtu mwenyewe anainuka anakwenda chooni. Basi ile ndo bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajielewa mwenyewe vizuri zaidi. Kuna elimu nyingine haitaki darasa, anakuwa anaelewa kwamba hapa ninalofanya kosa. Ndio maana ukakuta wengine Ramadhani hii hawachezi mabao, wanajua wazi kama kucheza bao ni kosa, lakini ikimaliza tu Ramadhani wanarejea kwenye mabao. Hawa watu wanapoteza muda wao, wanapoteza amali zao kwa kufanya jambo kwamba anaelewa kwamba halifai. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, tuwe wenye kusikiliza na ni wenye kutekeleza. Maana mtu anaweza kuja lakini akawa Kaja kama kwa sikio la umbea. Bwana we, kama utakuwa wewe unasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu kwa sikio la umbea, hebu nikasikilize panazungumzwa nini, wewe hukufaidika na wala hutofaidika. Tunamuomba Mwenyezi Mungu akufahamishe na sisi vile vile atufahamishe, tuwe na elimu zaidi ya kuweza kufikishiana ujumbe na kwenda katika amali Mwenyezi Mungu anazozitaka. Mwenyezi Mungu tunakuomba tia baraka katika miji yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba Ramadhani hii iwe ndio sababu ya kutufungulia mashaka yetu yote ambayo yanatuletea mashaka, magonjwa, mambo mbalimbali, tabia za mitaa, wazee wetu vile vile wasamehe. Na tunakuomba Mwenyezi Mungu iwe ndio sababu ya kutusamehe madhambi yetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kukaa katika vikao kama hivi iwe ndio kheri ya mambo yetu kufunguka ambayo yalikuwa yanatutatiza. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma faqihna fi din wa alimna ta'wila tafsir wa adhabaha kana gharama innaha sa'atun mustaqarra muqam. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun, waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun, waj'alna min awlika fa inna awlika fala khawfun alayhim wa la hum yahzanun bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arina haqa haqa warzuqna ittiba'a wa arina batila batila warzuqna ijtinabahu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin anta maulana anta maulana fansurna ala alqawmi almushrikin birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka allahumma nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.